Nay wa Mitego, role ya msanii wa hip hop unadhani anatakiwa kuplay role gani kwenye jamii inayomzunguka? Wewe kama mwana hip hop kwenda kwa wasanii wenzio wa hip hop.
Mziki wa hip hop umewasaidia wenzetu ambao ndio ulikoanzia huko. Kulikuwa kuna ubaguzi mkubwa sana, walipambana wakakemea sana kwenye nyimbo zao, wakazungumza sana. Kwa asilimia 70 hilo swala likawa limepungua kupitia rap zao, umeelewa? Ikafika time wakaanza kufanikiwa, hayo mambo yakapungua, wakaanza kuimba kwamba tuna hela nyingi, tuna maisha mazuri na mwanamke mzuri, kwa sababu tayari wametoka kwenye kupambania wao kuishi sawa. Wamefika hatua ya kufanya biashara kwenye huo muziki. Kwa hiyo ndio maana niseme kwa upande wetu sisi sio wana hip hop tu, wanamuziki wote, kuna wakati tunatakiwa kurudi kuisemea jamii mara moja kwa mwaka, kama ambavyo mimi nafanya kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili, inatosha sana. Tumeona miaka 2 3 Nigeria kulitokea machafuko, polisi walikuwa wanaua raia, umeelewa? Wasanii wa Nigeria walitoka, wanaoishi Marekani, wanaoishi Uingereza, wanaoishi German, walirudi Nigeria kwa ajili ya kusapoti wananchi. Nadhani wengi mnajua ile, nyinyi ni watu wa habari, umeelewa? Burna Boy, Wizkid, Davido, everyone walirudi nchini kwao wakaungana na wananchi wakaenda kupaza sauti. Tumeona Kenya juzi, umeelewa? Wasanii wameungana na wananchi kwa sababu kuna changamoto kweli, inaonekana ni changamoto, lakini mimi hapa najaribu kuplay hiyo part. I wish wasanii wengine to play hii part, kwa sababu sisi sio waasi, umeelewa? Kufanya hivyo sio kosa, umeelewa? Ukiona jamii na kusupport kwa asilimia kubwa kwenye jambo fulani, ina maana hilo ni tatizo, si ndio? Ambalo umelizungumza au ambalo linaonekana. Tuungane. Serikali yetu kama ina masikio na ni sikivu, inaweza kutekeleza jambo, itasikia, itaona kweli hili ni tatizo. Wasituchukulie negative, umeelewa? Sometimes wanatakiwa kuchukua kama hili inawezekana hili tatizo lipo. Umeona? Kwa mfano mimi kwenye wimbo ambao wimbo nitasema, narudia tena, hakuna kitu watu hawajazungumza. Nyie mashahidi mmesikiliza wimbo, si ndio? Vyote niliyozungumza yameshasemwa na viongozi wa dini, viongozi wa serikali, mataasisi tofauti tofauti, umeelewa? Lakini mwisho wa siku mimi baada ya kutoa wimbo natuhumiwa kuwa mchochezi, natuhumiwa kuwa nimemtukana na rais, natuhumiwa kwamba nimetukana mataifa mengine, kitu ambacho si cha kweli. Sijamtaja rais kwenye wimbo wangu, sijataja taifa lolote. Kama nimetaja Rwanda au Kongo, ni kweli kuna machafuko, si ndio? Ya, sasa sijui tunaelekea wapi, but hainikatishi tamaa.
Na